Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, leo kwa siku ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tukaweza kubahatika kuja kujumuika katika msikiti wetu huu Masjid Nur kuweza kukumbushana tena mawili matatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kukumbushana huku kuwe na ikhlas na atutakabalie yote yale ambayo kwamba tutaafikiwa kuyazungumza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi, ahibbu Allaha lima yaghdhukum min ni'amihi wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ala baiti lihubbi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika moja ambao kwamba ilikuwa ni msingi wake wa da'wa na ambao kwamba pia ilikuwa ni tabia yake, ilikuwa ni mahaba, akionyesha kila mmoja kwake alikuwa ni sawa na akiwapenda wote bila ubaguzi, bila kuchagua. Haangalii huyu kuwa ni tajiri, haangalii huyu kuwa ni maskini, haangalii huyu kuwa ni rafiki yake wa karibu, haangalii huyu kuwa ni adui yake. Yoyote yule pengine alikuwa akimuudhi Mtume kabla ya Uislamu, baada ya kusilimu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata wengine kando na kusilimu akiwaonyesha mahaba. Sasa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anazungumzia mahaba na anatuambia kuwa ahibbullaha lima yaghdhukum min ni'ami, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale anayowanywesha nyinyi kutokamana na neema zake. Neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazotupatia, tumpende Mwenyezi Mungu kwa neema kama zile. Neema za Mwenyezi Mungu ni neema ya kutujalia kuwa sisi ni Bani Adam. Neema ya pili Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ni katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Neema ya tatu ni Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa ni Waislamu. Neema ya nne Mwenyezi Mungu kutupatia afya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukiendelea kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupatia hatuwezi kuzikamilisha. Kwa hivyo tumpende Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupatia. Mbele Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, wa ahibbuni lihubbillah, na munipende mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atawapenda. Kwa hivyo sisi kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima, Na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kwa kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alitupenda na alitufikiria kabla ya kuja kwetu, kuanzia zama hizo. Na tukisoma katika physics wanasema every action has got equal and opposite reaction. Sio kuwa kila action utakaofanya inapata equal na opposite reaction. Manake ukifanya kitu lazima na ile nyingine itarudi vile vile. Sasa na sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupenda sisi na akatufikiria zama hizo na akatufanyia na dua na mambo mingi aliyotufanyia. Moja tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Sayyidatuna Aisha baada ya swala, akamwambia Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Akamwambia Mwenyezi Mungu msamehe huyu Aisha madhambi aliyotanguliza na yatakaokuja na aliofanya kwa dhahiri na aliofanya kwa siri. Basi Sayyidatuna Aisha kwa furaha ya dua hii asema akacheka akafurahi sana mpaka akaanguka. Naam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, dua yangu kama hii ya kufurahisha? Sayyidatuna Aisha akamwambia, bala ya Rasulullah, dua hii yako yanifurahisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi innaha la da'wati li ummati ba'da kulli salatin, hii ndio dawa yangu, dua yangu nawaombea umma wangu baada ya kila swala. Kuanzia zama hizo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akituombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu kabla hatujafikiriwa kuja. Kwa hivyo mtu kama huyu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa jinsi alivyotupenda, ni haki yetu sisi pia tufanye nini? Tumpende. Kisha katika hadithi akamalizia akasema, wahibbu ala baiti lihubbi, na muwapende jamaa zangu kwa kunipenda mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa kumpenda yeye ni kuwapenda jamaa zake. Na sisi alhamdulillah tumepata bahati msikiti kama huu na mji wetu kama huu kubarikiwa na wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasatan kupata shekhe letu, mwalimu wetu, mwanachuoni wetu kuja kukaa na sisi, kuzungumza na sisi na kupata mafunzo kutoka kwake si jambo dogo. Kwa hivyo insha Allahu taala tufaidike na hadithi kama hii kuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwapenda jamaa zake na kushikana na wao na kufuata mafundisho yao. Mimi mpaka hapa nitakoma. Ikiwa nimepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosa ni kwa uvivu wangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.